Kama huyo mwanamke angekuwa ni mimi, nisingekuwa na sababu ya kukataa. Haki ya Mungu, rafiki yangu, mimi sihusiki kwa chochote. Halafu kwa nini kufanyie hivyo? Hiyo hapo chupi yangu. Mimi na wewe tumetoka mbali eh? Kwa nini kulipe ubaya? Hapa ninachoona ni shemeji anataka kutugombanisha, alafu hata sio sawa kabisa.
Nakuelewa rafiki yangu, sijui hata nitumie mbinu gani au njia gani za kuweza kumtambua huyo mtu ambaye anataka kuivunja ndoa yangu.
Mbona mbinu zipo nyingi, yaani mbinu za kumjua, mbinu kibao eh? Na ni lazima umjue, ili ukishamjua ujue unapambana na nani, alafu baadaye unakuja unawatenganisha.
Lakini vipi kama Banzoka anampenda yeye kuliko mimi?
Eh, huenda, lakini niamini mimi, yaani nitapambana na wewe kwenye hii vita kinaga ubaga mpaka tushinde. Eh. Na shemeji anaanzaje kumuuliza mtoto mzuri kama wewe eh? Mtoto yani shombe shombe sio shombe shombe, chotara sio chotara, jamani, muhindi sio muhindi. Mtu hapa rafiki yangu eh? Basi hii jamani, jamani my friend, jamani rafiki yangu shoga.
Ndio mdogo. Naolewa wiki ijayo na mahari inakuja wiki hiyo hiyo ijayo. Kwa hiyo mwambie kabisa mama mkubwa Saidat. Ah, mama yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa, kwa hiyo msiniangushe. Kama ni sare, hakikisheni mnaandaa mapema. Hapana, sitaacha, taendelea na masomo, maana mama wangu anataka nisome ili aje kuniajiri kwenye kampuni yake.
Hauwezi kuelewa Nono. Sikuongea vile kumaanisha, niliongea vile ile situkie.
Embo cha ushamba Jordan.
Punguza sauti basi.
Niko serious. Afe kipa, afe refa, nitaolewa.
Lakini pia usahau kama nikimwambia kaka kila kitu kitakufa.
Acha ushamba Jordan. Huna nia ya kunioa, nimechoka.
Nimeshakwambia hakuna kuolewa.
Nitaolewa.
Sawa. Sasa nitakachokifanya nitamwambia kama mimi na wewe tunakulana. Ngoja amke.
Saliti hatoki mbali, kikulacho kinguoni mwako. Mapenzi usaliti ushiriki.
Tausi anakupenda na amekuvumilia sana. Shem, ukimwacha unahisi utapata mwanamke mwingine kweli? Kama una mwanamke mwingine tuambie, tusikae tu hapa kuumiza vichwa. Una mwanamke mwingine?
Sina. Sina.
Sasa mbona ndugu yangu vilio kutwa kucha vinazidi kuwa vingi? Ina maana wewe analia bila sababu?
Nimeshakwambia shemeji yangu, sina mwanamke mwingine na wala sina mpango wa kuongeza mwanamke mwingine. Kama hutaki kuamini basi.
Unamwona anavyojiamini?
Shemu, hiyo jeuri wewe huwezi kuwa nayo kama una mwanamke mwingine. Wewe kubali tu. Mbona Tausi mwenyewe ni mwelewa sana.
Mwelewa kwenye nini yani? Kwamba nitakubali kiniambia kwamba naye?
Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Ikatokea Shemu anataka kuongeza mwanamke wa pili, ni bora tuambie mapema kuliko haya yanayotokea sasa hizi.
Wewe ishi hapo hapo. Sipo tayari kwa ajili ya ukianza kabisa. Labda tuachane.
Sikiza shemeji yangu, Nyamayao, usiazue, usiakuze. Nimeshajibu hapo mwanzo. Sina mwanamke mwingine na wala sina mpango wa kuwa mwanamke yoyote. Si tumeelewana bwana? Sina mwanamke mwingine na sina mpango wa kuwa mwanamke yoyote. Eh.
Hapana Banzoka, we ni mwongo.
Unanisaliti na huyo mwanamke nilimsikia kwa masikio yangu. Alafu tena umebadilika sana mume wangu.
Shem, Tausi yupo sahihi. Tufunge tu kikao. Ila tuahidi kwamba utabadilika na utakuwa mume bora kwake.
Mke wangu. Chomke. Kwanza nakuomba unisamehe mke wangu. Sio umeelewa vizuri, eh? Mimi nakuahidi kuanzia leo kubadilika na kuacha kila kitu. Kwanza unajua mimi nakupenda sana na sijawahi kukucheat kabisa. Na kuahidi kubadilika mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi wa billahi, kibla sini huku sini huku. Mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya shoga yako. Eh? Sitaki tena kukucheat. Nakupenda sana unajua.
Nakupenda pia.
Eh, mke wangu mimi sipendi ulilie. Aishi sipendi ulilie shemu. Ashaisha shemu lake. Sio vizuri.
Moyo wangu unaumia sana. Ui. We mbwa, hivi unanichukuliaje mimi eh? Unaongea yale maneno yote mbele yangu, unashindwa kujua mimi ni nani? Sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo mimi na wewe basi, na ole wako unitafute. Yaani nakwambia ole wako unitafute, ni ama zangu ama zako, na nakublock. Mpumbavu wewe. Mimi na tunadaiana?
Mbona hivyo? Unapaza sauti na nasikia hapa.
Haya, kwa nini uko hapa?
Tuingie ndani basi. Biashara gani za kupigizana makelele hapa nje? Unataka tuingie ndani? Hutaki? Nisepe zangu mimi mwenyewe na mambo kibao hapa.
Basi bwana, usiondoke. Alafu usitaki kuniambia kwamba mimi ndo dawa yako. Yaani ukipata tu pesa unanifikiria mimi na unawasahau malaya wako wote.
Usichokijua wewe ni special sana mama mtu. Yaani kuna muda nikipata kibunda nikitaka kwenda kona zangu, nikikumbuka mambo yako. Ah! Maisha bibi mtoto wa baba.
Leo na hasira sana. Make sure unanirudisha kwenye mood.
Ah, sorry. Good girl.
Mume wangu. Unatoka?
Haya ndio natoka mkango, naenda kidogo maskani hapo. Kijiweni kuna kila kidogo nafuatilia.
Basi wahi kurudi.
Nitajitahidi mkango kwa kurudi. Hamna shida. Nitawahi.
Alafu mume wangu, samahani. Nimepitiwa leo hata sijabandika maharage, afu hamna hata mboga.
Mke wangu ushaanza. Hamna shida. Mimi nitarudi na kuku. Wewe cha kufanya bandikia ugali.
Kweli?
Ah, ndo manake. Kuna jingine?
Basi sawa, Mungu akutangulie huko unakwenda.
Amina mke wangu, amina mke wangu.
Napenda sana Banzoka.
Nakupenda pia mke wangu, unajua. Baadaye basi.
Haya.
Nikumbushe, anayelipa hapa kodi ni wewe?
Kwa nini mpenzi wangu nyama?
Kwa sababu yani unaingia humu ndani kama nyumbani kwako. Nijibu, unajua gharama ya hiki chumba?
Hebu acha hizo mpenzi wangu. Umenitesa siku nzima, eh? Na kutafuta kila kona, sehemu zote umeniblock.
Sasa nakwambia, ulipoingilia ndipo utokee kabla sijakumwagia maji ya moto.
Umekuwaje mpenzi wangu Nyamayao? Eh? Umekuwaje? Tafadhali bwana, hivi vitu unafanya usifanyie bwana. Nakuomba nisamehe. Nisamehe.
Ondoka Banzoka.
Nyamayao. Wewe ujue tu umenisababishia maumivu kiasi gani. Yaani nimekutafuta kila kona. Utazani natafuta mtoto mdogo aliyepotea. Na kona zote umeniblock kipenzi changu. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Eh? Sikia nikwambie mpenzi wangu nyama. Wewe nifanye chochote unataka kunifanya, lakini sio kuachana na wewe. Mimi kuachana nawe siko tayari kabisa. Yaani hiyo Nyamayao siko tayari na sitaki.
Oh, kumbe.
Sikiza Nyamayao mpenzi wangu. Nakupenda wewe tu. Na mwenyewe unajua hilo. Yaani moyo wangu wote uko kwako. Kwa nisamehe. Mbona vitu vidogo tu mpenzi wangu hivi vinaeleweka eh? Samehe mpenzi wangu.
Sawa. Nimekusamehe.
Kweli. Hmm? Hebu tabasamu nione kama umenisamehe kweli. Kweli. Sio mbuzo, afu unapenda kunitesa, unajua mimi sipendi vitu unavyonifanyia. Kwanza toa simu ni unblock.
Sawa, nitakublokua.
Kweli.
Sasa leo huondoki humu ndani. Ndo nitakusamehe vizuri.
Sasa sikiza mpenzi wangu, eh? Tausi amenituma nyama. Mimi naomba tufanye kufanya. Tukimaliza waniruhusu niende nyumbani wahi kumpelekea. Kwa sababu nisipompelekea tena nyama ule anaweza kafura njaa na nini. Kwa nakuomba. Wewe. Tausi. Tausi.
Wewe unaanza. Asema hebu tulia.
Nani?
Nani?
Mimi hapa Kasuku.
Ilili. Nini mbona kunigongea mapema tena alfajiri kama hii?
Jamani, hai wewe. Saa hizi saa 2 unasema alfajiri? Eh? Au udugu una mgeni?
Wewe. Wewe.
Basi basi. Mimi kilichonileta hapa bwana ni kuja tu kukujulia hali, eh? Maana jana usiku nimeota ndoto mbaya dhidi yako.
Hilo tu au na lingine?
Sasa udugu milo lingine nilitoe wapi jamani? Au kuna ubaya jamani, kaka wa watu handsome boy kuja kumsalimia dada yake beautiful.
Wewe una lako wewe, sio bure.
Hilo langu mimi nilitoe wapi? Alafu sasa kitu usichokijua sasa hivi mimi mwenzio, mambo ya umbea umbea sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu kabisa. Ila vipi, yupo ndani? Maana mimi machale amenicheza nikasema hapana, wacha tu niende nikahakikishe.
Wewe mpumbavu, nitakuvuruga, nitakuharibu sasa hivi hapa. Wewe unaulizia yupo ndani nani? Alafu wewe, mbona unapenda sana kufuatilia maisha yangu? Una shida gani?
Kwani ni mimi udugu? Sio mimi, mimi na shida gani jamani? Kuna mdada akashindwa kuvumilia alfajiri kaja kwangu. Analia, anadai kwamba mume wake hajalala nyumbani. Na yeye mwenyewe kalala njaa. Akaidiwa kuku hazijafika. Kwa sasa mimi nikiwa kama msamaria mwema, nikamwazima simu yangu akamtumia mume wake ujumbe.
Sasa kama lakini alokuwepo humu ndani ndiye yeye, nendeni mkaisikilize hiyo voice note. Sasa udugu, mimi mtu mwema kabisa, nilikuwepo. Haya udugu.
Vipi tena?
Nyamayao, muda umeenda sana. Tausi atakuwa na wasiwasi sana muda huu. Lakini Nyamayao, ujue Jausa. Unajua Tausi alishaanza kuwa na hisia mbaya juu yangu. Lakini tulishamaliza. Na kingine tulipomaliza pale, si ungeniruhusu niende kuliko unang'ang'ania nilale. Ayaona aliyotokea sasa.
Mimi nimechoka kujificha ficha. Ili penzi liwe bayana. Na hapa uondoki. Utaondoka kesho kutwa.
Nini? Hebu acha hizo bana Nyamayao. Sikiza. Acha hizo kabisa, mimi nakwambia acha hizo ndugu. Acha hizo mambo kabisa.
Ukiondoka hapa mimi na wewe basi, yani fahamu hilo.
Asa nini yote haya eh? Jamaa, haya yote ya nini?
Hata mimi nataka kupewa haki kama unayompa Tausi. Eh? Yaani mimi nakwambia hivi, ukiondoka hapa tunaachana. Maana wewe unampendelea sana. Au kama vipi nenda tu. Na usirudi tena humu ndani. Yaani sina bahati ya kupendwa. Nalazimishwa nisipopendwa. Hata hivyo hamna shida. Nitakusahau tu taratibu. Nijisahau maskini ya Mungu.
Basi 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 basi. Mimi nakuahidi. Stop tena, siendi popote. Unajua sipendi kuona machozi yako kweli unalia. Niko hapa hapa, stop tena nyamaza. Nyamaza.
Kweli?
Nyamaza. Basi. Basi.
Washa data. Angalia kama amekutafuta.
Hana simu kubwa. Na hana bando pia.
Angalia tu, huwezi jua.
Voice note.
Banzoka, nisikize kwa makini. Nimechoshwa na hizi tabia zako mpya. Huu mchezo unaofanya endelevu sasa. Simu umezima, hutaki niweze kupata. Haya, asante. Nashukuru sana kwa kunilaza njaa. Nashukuru sana. Lakini rudi mume wangu, rudi.
Sasa nisikize kipenzi. Acha mimi niende. Kwa vizuri. Na hata hivyo pasha kucha. Na unajua nimeondoka sikumwachia pesa yote, na hii asubuhi atakuwa anajisikia njaa sana. Lakini usijali kipenzi changu, mimi baadaye nitarudi. Nitakurudia tu.
Nakwambia, nakuahidi sitobadilika. Alafu kwanza huko utakuwa unanipata kwa wakati. Maana akienda kazini tu tunabaki wenyewe, tunacheza game, tuna enjoy. Sio ninavyokupenda mpenzi wangu. Alafu sasa kingine, wewe ndo unanipatia kaka kwa na tamaa ajabu. Hata hivyo nakuomba punguza hasira. Yaani Jordan, una hasira sana wewe. Sio hivyo.
Sawa mwanamke wangu, mimi nimekubali uolewe naye, lakini mwanamke wangu, naomba usiwe unampa kila siku.
Nakuahidi nitakuwa na mnyima.
Sawa, kwa sababu mwanamke wangu, na hichi ndio kinanifanya mimi sitaki ukakae kule. Kwa sababu kukaa kule ina maana kaka atakuwa anakufaidi kila siku. Kwa hiyo nimekubali uolewe naye, ila naomba tu usiniuzi.
Siwezi kukuuzi mpenzi wangu.
Nichuma. Hii ndo nayo free mwanamke wangu.
Ndio maana mimi wasitaki mwanamke wangu kujibana bana kule, huku tunako free. Hmm? Sawa mwanamke wangu. Penda.
Pia.
Asante mwanamke wangu.
Eh. Ah, udugu kiukweli hapa kufai. Yaani hapa kuna mbu anang'ata kama anachanja chale hapa. Ah, sikia Tausi. Wewe bwana nenda kalale bwana, nenda kapumzike. Eh? Yaani kwa umri uliokuwa nao wewe alafu unalilia mapenzi ni vitu viwili tofauti bwana, utazeeka, nenda kapumzike bwana.
Naomba unisaidie kuangalia labda kama atakuwa amejibu ujumbe.
Ajibu wapi? Ah. Yaani mimi huyu baba ningejua alipo mimi ningeenda kumkurupua huko wangu wangu arudi nyumbani. Yaani mwanaume gani huyu anatuzalilisha sisi wanaume? Wewe mwanaume una siku ya pili hujarudi nyumbani kwako, hujui hata mkeo anakula nini jamani. Huyu mwanaume gani? Hii aibu hii. Anatutia aibu huyu baba jamani, hii ni aibu.
Nisaidie nijaribu labda kumtafuta kwa mara ya mwisho kama anaweza kanipokelea simu.
Bwana wewe hawezi kupokea. Kama tumempigia simu mara anapatikana mara hapatikani, unamtumia voice note anasoma, ajibu chochote. Wewe bado unasubiria, unasubiria nini bwana? Hebu angalia hata afya yako jinsi ilivyo bwana. Nenda kale kile chakula nilichokuletea kidogo upate nguvu. Basi hata ukilia hayo machozi yako kidogo yawe yameshiba, yawe strong wenyewe wazungu wanasema, eh? Chozi likidondoka lionekane lina afya. Cheki machozi yenyewe hayana afya bwana.
Najisikia vibaya sana. Moyo wangu unauma sana. Lakini kwa nini ananifanyia hivi? Labda kwa kampata mwanamke bora kuliko mimi na mzuri pia kuliko mimi, si ndio?
Ah, ana uzuri wapi? Nachoka mimi jamani, ana uzuri wapi? Yaani akushindi chochote. Elewa hapo kwenye chochote. Yaani akupati kwa chochote. Kwanza sura yake yenyewe hata haieleweki. Sura ipo ipo kama ngedere anaumwa UTI. Shepu ndo usiseme, maskini ya Mungu. Ana shepu kama nukta. Yaani kama unaandika sentence unapiga nukta. Kwa hiyo hawezi kukushinda kwa chochote. Ah, yani mimi nakerekwa, mimi nachoka mimi jamani baba yenu. Ah! Twende huko.
Kikulacho kinguoni mwako, dunia nayo mbaya, saliti hatoki mbali. Kikulacho kinguoni mwako, mapenzi, usaliti, ushirikina, unafiki, umbea, vizabizabina.
Amka basi unywe kitu cha baridi upoze koo.
Umeniletea kitu gani tena mpenzi wangu? Sasa hivi kitu ulichonifanyia najisikia fresh. Yaani uvivu na uchovu umevitenganisha.
Haya, kunywa kidogo.
Yaani vitu unanifanyia wewe Nyamayao.
Vipi baby? Upo sawa?